Muona mchungaji ni shilingi ngapi? Yaani sasa hivi ningekuwa na ndege. Kama ni swala tu la kuniona naleta dola 1,000, ningekuwa na nyingi. Lakini sasa nani huyu nani huyu achana naye tu. Kuna huyu wa South Africa nazo tatu. Ameanza kuulizwa, hebu tupigie mahesabu bwana. Umezipataje? Amepelekwa mahakamani. Yule Bushiri. Bwana, hebu tuambie, umepataje fedha za kununua ndege tatu? Unazitunzaje? Landing fee marubani na air hostess na walipaji. Sije kwa unauza madawa ya kulevya halafu unatudanganya. Sasa tupende nini? Ufahamu. Unasemaje hapo? Haya. Hivi katika Isaya 66 ule mstari wa 9, nani alisema mimi nikileta watoto karibu na kuzalisha lazima nizalishe? Nani? Sasa tumpende huyu ili watoto wakija karibu na kuzaliwa wafanyeje? Waweze. Na leo wamekuja. Leo wamekuja, wapokee. Leo ni Isaya 66 mstari wa 9. Anasema, je, mimi niletaye watoto karibu nisizalishe? Asema Bwana, lazima wazaliwe. Wapokee Bwana. Pia yeye ndiye alisema ni fedha na nini? Na dhahabu. Unakubali? Hagai ngapi? 2:9. Yeye ndiye alisema. Kwa hiyo sasa tunapokea moyo wake mpya. Hapo ukiondoka hapa umekaa vizuri sasa hivi. Zinakuja sasa, hamna shida. Zinakuja kabisa. Wala usiogope. Kwa sababu chanzo cha kila kitu ni yeye. Katika Efeso 1:3 unganisha na Isaya 65:16 tunapomalizia malizia. Efeso 1:3, baraka ilionekana ni katika mwana. Lakini mwingine atakwambia nikienda kutambikia mizimu pia nilikuwa napata nini? Baraka. Si ndio? Si ndio? Alafu mwingine anasema mimi nikienda kwa mjomba pia nilikuwa napata nini? Baraka. Na mwingine anasema nikienda kwa shangazi pia nilikuwa napata nini? Baraka. Jamani, hamjawahi kuyaona haya? Na mwingine anasema nimebarikiwa na ndugu yangu. Wana hekima, mbona nikimbia? Nawahi wapi? Na kuna nini bwana? Hamna kiti hapo hapo karibu. Usiogope basi, unaenda sasa hivi. Wala uchelewi, unaenda ifadhali. Shika neno, wanamkimbiza asibarikiwe. Unasemaje jamani? Leo nafundisha kama tunaongea, maana leo tunafundisha wote. Nataka kila mmoja afanyeje? Afunguke aone kwamba sasa hivi utasema hata nikienda kwenye mzimu nabarikiwa. Baraka zitabaki kwa MUNGU BABA basi. Hata Isaya 65:16 imesema sasa hivi atakayenibarikia atabarikiwa kwa nani? Kwa Mungu wa kweli. Na Mungu wa kweli MUNGU BABA. Kwa hiyo mizimu basi haibariki tena. Shangazi na mjomba basi, atakaye kubariki MUNGU BABA peke yake. Ndugu na marafiki basi, atakaye kubariki MUNGU BABA. Mnapokea kabisa kabisa? Haya, okay. Katika Yohana 10:1-5 mlango alikuwa ni mwana, alafu ikasababisha rushwa pia inakupa mlango wa kazi, si kweli? Si mwingine anapata kazi kwa mlango wa nini? Wa rushwa. Ni mlango pia. Na mwingine akizini anapata kazi, mlango. Waganga pia ilikuwa nini? Mlango.
Unajimu, ukabila. Si mwingine akikuta ambaye ni bosi ni kabila lake anapata nini? Kazi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa nini? Mlango. Sasa ina maana basi tena mlango utabaki ni mmoja wa kuja hapa kanisani. Au elimu, tulisoma wote shule moja. Si ulikuwa mlango huo? Mimi nilishawaambia hapa, kama ningetumia elimu kama mlango, nilishawaambia mwanasheria mkuu kitanda chake kilikuwa hiki kwangu shule sekondari, ningeweza kwenda sawa. Lakini ninajua kwamba mlango sasa hivi sio schoolmate, bali ni nani? Yule katibu mkuu Ikulu, na yeye nimesoma naye darasa moja kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu, ningeweza kwenda, lakini mlango sio huo, ni nani? Ni Mungu Baba. Hata simu sijawahi kupiga. Unasemaje sasa nyinyi? Naona mnazungumza kama wanyong'onyea. Nasema huyu anatuzibia nini? Sikuzimii. Au unaona kama nakufundisha tabia mbaya? Mimi sina kuunganisha na Mungu Baba ambaye ni chanzo cha kila kitu. Jamani, anayekuunganisha na Mungu Baba ni mbaya. Maana naona kama umenyong'onyea tayari sasa. Haya, Mungu akubariki. Unasemaje hapo sasa hivi? Si sawa? Mnapokea lakini kwa furaha. Haya. Mimi nilikuwa nafikiri wafanyabiashara watafurahi kwa sababu mlungula ulikuwa hauwatesi kabisa wakienda TRA na wapi na wapi, lakini sasa hivi hakutakuwa na hali hiyo tena. Hamna shida hiyo. Haya. Mstari mwingine ambao nilikupa siku ile ilikuwa wa wokovu. Sawa? Wokovu ni wa nani sasa? Ni wa Mungu Baba. Lakini wanajimu nao walikuwa wanaokoa kwa kutoa nini? Kafara. Sasa hivi nafsi zote zimeokoka. Ina maana hakuna paka wala mbwa wala mbuzi wala kondoo wala ng'ombe anayekubali kuchinjwa. Kwa hiyo wokovu sasa unabaki kwa nani? Kwa Mungu Baba. Yaani ukimkamata mbuzi kwa kafara anakataa. Ila kama ni wakula nyama atakubali. Ndio nawaambia sasa hivi. Haya, nilikupa mstari pia wa shahidi amebaki ni nani? Mungu Baba. Lakini huko nyuma halaiki ile iliyokuja kwenye harusi pia ilikuwa ni nani? Ni mashahidi. Na wale wawili walioko pembeni nao walikuwa ni mashahidi. Mshenga alikuwa ni shahidi, si ndio? Hata wazazi wanaokuja kushuhudia binti yao kijana wao kuoa na kuolewa nao walikuwa nini? Mashahidi. Ila sasa hivi wamebaki ni huyu. Efeso ngapi? 5:22 mpaka 32. Imekaa vizuri hiyo? Haya, mzee wa majira saba, Daniel 7:22. Kulikuwa bado na wazee wa ukoo, wazee wa baraza, wazee wa kanisa, wazee wa kijiji. Sasa hivi mzee amebaki ni mzee wa majira ya saba. Unasemaje hapo? Hapo maisha mapya umefurahi kweli? Hujajibu wewe naona Maisha mapya hajaongea kabisa, amekataa kuongea hivi. Manake kuna mzee mmoja kule Bukoba alipomwona Maisha Mapya Star TV, sasa kama wazee wenye mvi wapo na mimi hilo kanisa nakuja. Alikuwa amemwona mzee Maisha Mapya. Kuna mzee mmoja ameokoka Bukoba kupitia Star TV, ila hajui kama huyu ni wa Bukoba. Yeye aliona mji tu akafurahi, akasema, mimi ni kumbe hili kanisa la wazee wapo, basi na mimi nakuja. Mambo mazuri jamani. Na mwingine alikuwa anasema ukiona kanisa ni la vijana vijana tu, usiende. Yeye ndicho kilichomfurahisha.
Simama tumshukuru Mungu, nimekula dakika zingine 15. Hekima na kuruhusu sasa, nenda. Hekima na kuruhusu. Hata sisi tuna hamu. Mwambie Mungu asante kwa sauti kubwa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, matendo yako yanatisha, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Baba, unatupendeza, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa umetufunua siku ya leo tukiwa na moyo wako mpya kabisa. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru? Tuseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Tunasikia kutukuza na kubariki na kuinua. Asante Mungu wa rehema, mwaminifu, kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya haya yote uliyotenda kwa damu yako. Yes. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa tumepokea kufunuliwa tukiwa na moyo wako mpya kabisa. Asante kwa ajili ya mambo makubwa ambayo umeachilia katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa kila mahali tulipokuwa tunaenda mbele, baadaye tunarudi nyuma, haitatokea tena. Kwa damu yako tunalibariki jina lako kwa ajili ya haya mambo makubwa ambayo umeachilia lango la leo. Upokee sifa, heshima na utukufu kutufunua tukiwa na moyo mpya kabisa wa kwako mwenyewe. Tunainua ibada hii kwa damu yako wewe mwenyewe, tunaipeleka kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kila jambo ambalo ilikuwa imeshindikana ndani ya watakatifu haitashindikana tena, maana tuna moyo mpya ambao ni chanzo cha kila kitu. Moyo huu, ibada hii tunaipeleka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa weupe, kwa wekundu, kwa weusi, tunaipeleka Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika, mataifa yote ya kila mahali na visiwa vyote, bahari zote, maziwa yote, mito yote, kwenye milima na mabonde, kwa wote ambao ni zaidi ya bilioni 7 wapokee ibada hii ambayo imelifunua kanisa likiwa na moyo wako. Kila mahali tunapoonekana kwa ibada hii, ni kweli utaonekana wewe kwa damu yako. Tunakushangilia maana umetufunua kwa upya kwa damu yako. Mwambie Mungu asante Baba, na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa ni mwema. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Tunasikia kubariki, tunasikia kuinua, umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Baba, niseme nini kama sio kushukuru na kutukuza? Huu utukuza ni Bwana, ninakubariki kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Hebu niitie yule jamaa yule pale, yule mwenye vazi jeusi. Njoo na kimbia bwana. Kimbia, kimbia. Leo umevaa full suit nyeusi bwana. Wakati wa kuvuka bila alishakataa. Au imetokea tu? Imetokea tu. Wewe huru, usifikiri na kuamba msalabani. Hatuambi siku hizi. Uwe huru. Uwe na amani. Shika neno, barikiwe na Bwana. Mbona hamna raha sasa? Au niwe nakuja na maburukutu. Eh? Eh? Niwe nakuja na maburukutu na wapa. Eh? Umepokea? Haya, Mungu awabariki.
Kwa kuwa tumepokea moyo wako halisi kwa damu ya Mungu aliyetuma watu mzazi wetu. Imekuwa. Mungu amewabariki.